Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Diamond Platnumz ametega kitendawili, mashabiki wameshindwa kujibu. Vipi tumpe mji, atajibu au nia yake ilikuwa ni kutuwekea hicho kitendawili alafu apotelee hewani? Mashabiki wengi wameshindwa kabisa kumwelewa anamaanisha nini, na wataalamu wengi wa mambo baada ya shingo zetu kuwa hewani na kutafakari maana halisi ya hiyo posti yake, hatimaye tumekuja na majibu. Miongoni mwa haya majibu ambayo tutakusomea, basi mojawapo huenda inaweza kuwa maana yake ambayo alikuwa anaimaanisha baada ya kuposti moja kati ya screenshot kutoka kule Boomplay zikionyesha msanii wa wiki au wasanii bora katika wiki hii. Wa kwanza ni Zuchu, msanii wake wa kike, wa pili alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy, wa tatu ni Alikiba, wa nne ni nguli huyo muziki huu wa Bongo Flava, I mean Platnumz Diamond au Diamond Platnumz, wa tano it's all about Harmonize Monenga Konde Boy Makonde halisi kutoka kule mkoani Mtwara, leo hii amelamba dili nono la mamilioni kutoka CRDB, lakini wa sita alikuwa ni Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Unaweza ukaona kati ya wasanii watano kati ya sita ambao wako hapo, wasanii wote watano ni zao lake, naweza kusema ni mazao yake. Ukianza Harmonize ni zao la Diamond Platnumz, ukija Rayvanny Vanny Boy ni zao la Diamond Platnumz, ukija Mbosso Khan ni zao la Diamond Platnumz, ukija Kitinda Mimba Zuchu pia ni zao la Diamond Platnumz. Watatu Alikiba, namba tatu Alikiba, hilo sio zao la Diamond Platnumz, lakini pia yeye na Diamond wanategemeana ili kuishi. Kuna kipindi walikuwa wanategemeana kabisa, beef lao, the way ambavyo watu walikuwa wanawafanyia comparison, mashabiki kutukanana na kurushiana mipira vile, ilikuwa inawafanya wote wanakuwa juu, japo kuna mmoja maybe alikuwa anapata faida kubwa kuliko mwenzake. Baada ya kuposti hiyo screenshot akaandika pale kwenye caption nambari 1 2 3 4 5, yani namba 1 koma namba 2 koma namba 3 koma namba 4 koma namba 5 koma Diamond Platnumz. Then akaweka ile kofia ya king kwamba yeye ndiyo mfalme. Sasa watu wengi wameshindwa kujua maana yake. Like kama angeweka nambari 1 koma ni zao lake ya nambari 1, msanii ambaye ni nambari 1 top katika top artist hiyo list, nambari 1 ni Zuchu, ni msanii wake, ni zao lake, koma nambari 2 pia ni zao lake ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, koma angemruka namba 3 ambaye ni Alikiba, alafu akaweka namba 4 ni yeye mwenyewe Platnumz Diamond, nambari 5 pia ni zao lake na nambari 6 ni zao lake pia. So angemruka namba 3 ingekuwa vizuri zaidi, lakini yeye mpaka namba 3 aka mention. Sasa watu wengi wakachanganyikiwa, why ame mention mpaka Alikiba alafu nambari 6 ndo hakuna hapo. Lakini maana yake huenda alikuwa anamaanisha kwamba hawa wasanii wote watano ambao wako katika hiyo listi ndani yake yumo yeye. Yani wasanii wote watano ambao wako kwenye listi hiyo ukiwataja huwezi kumtaja Harmonize usimtaje Diamond Platnumz, utakuwa mnafiki. That's why sehemu yoyote ile ambayo Harmonize anaenda lazima waandishi wa habari waga tunawashwawashwa kumuuliza about Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Hata tusipomuuliza, lakini ukimtazama Harmonize ni sawa na unamuona Diamond Platnumz, ni zao lake na amekuwa role model wake kwa muda mrefu sana. Harmonize amekuwa akimuiga Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, yani ile alina ubishi, yeye mwenyewe pia aliwahi kulithibitisha hilo. That's why hata kabla alikuwa anaiga kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, na kuiga kitu kizuri sio vibaya. That's why Harmonize up to now anazidi kupata mafanikio. Yani ametoka kulamba dili nono la mamilioni kutoka CRDB muda si mrefu, unaweza ukaona hapo. So nambari 1 ambaye ni Zuchu ni zao lake, ni kitinda mimba wake. Ila tukiongelea wasanii ambao wanajua kumbrand msanii, nisha kujuza hapa before kwamba Diamond Platnumz anaiweza vizuri sana hiyo kazi. Sasa Zuchu sasa hivi anakamata nambari 1 kwa msanii wa wiki, yani msanii bora wa wiki. Alafu nambari 2 ndo anafuata Rayvanny Vanny Boy, ni zao lake pia. Nambari 3 ni Alikiba, sio zao lake. Nambari 4 ni yeye mwenyewe nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Nambari 5 ni Harmonize. Nambari 6 ni Mbosso Khan. So wasanii hao wote watano, nambari 1, 2, 4, 5, 6, ukiwaongelea huwezi kuacha kulitaja jina la Diamond Platnumz. That's why akasema kwamba wasanii wote watano, nambari 1, 2, 3, 4, 5, wasanii wote watano ambao wako kwenye hiyo listi ni Diamond Platnumz, ni zao la Diamond Platnumz, au ndani yake utakutana na Diamond.
Platnumz. So nahisi kwenye kulitafsiri ili fumbo utalitafsiri hivyo tu kiurahisi kabisa, sio lazima kuumiza kichwa sana. Kuna wengine wanahisi huenda baada ya kummention Alikiba ambaye ni nambari 3 anamaanisha huenda kwamba hawa wasanii wote wanategemea kuishi kwa kutumia jina lake. I don't think kama hiyo ni maana halisi, cause angemention pia na nambari 6 ambaye ni Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. Unaweza ukaona hapo ukiangalia jumla ya watazamaji au jumla ya idadi ya watazamaji, anayeongoza ni Diamond Platnumz, ana wasikilizaji not watazamaji, kumradhi, pale mwanzo nimesema watazamaji. Watazamaji wako YouTube, Boomplay tuna wasikilizaji au streamers. Ukiangalia kwa Diamond Platnumz, ana jumla ya wasikilizaji milioni 8.5, ndo anaongoza milioni 8.5, anafuatiwa na Rayvanny Vanny Boy ana jumla ya wasikilizaji milioni 6 na laki 5, anafuatiwa na Harmonize ana jumla ya wasikilizaji milioni 6 na laki 3, anafuatiwa na Mbosso Khan Mbosso Mshedede ana jumla ya wasikilizaji milioni 3.8, anafuatiwa na Zuchu ambaye ametoka juzi ana jumla ya wasikilizaji 649,000. Alafu wa mwisho kwenye hiyo listi kwa idadi kubwa ya wasikilizaji ni Alikiba, yeye ana jumla ya wasikilizaji 519,000. So msanii ametoka juzi lakini amempita Alikiba. Nashindwa kujua what's going on, au mashabiki wengi wa Alikiba wanamsupport Alikiba kwa maneno, lakini kumsupport kutazama au kusikiliza ngoma zake katika digital platform mbalimbali inakuwa shida kidogo, au huenda pia naye aliingia Boomplay muda ukiwa umeenda. I don't know. Unaweza ukaniambia hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Hiyo ndio post ambayo leo hii imetrend sana na mashabiki wengi kushindwa kujua kitu gani hasa anakimaanisha Platnumz Diamond au Diamond Platnumz. Bila shaka yeye ni kiwanda ambacho sijui nisemeje, ni kiwanda bora kabisa ambacho kinazalisha wasanii bora ambao right now ni wasanii wakubwa hapa East Africa, sio tu East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Au wasanii wote watano ni mazao yake. Hapo amekosekana Queen Darleen, japo nowadays hafanyi vizuri kihivyo. Kisha kwambia before kwamba mziki ni mchezo wa wazi, mziki ni kitu cha wazi, kila mtu anaona, huwezi kumdanganya mtu kwamba msanii huyu anafanya vizuri wakati analegalega. Pia Lavalava yuko hapo anafanya vizuri sana, lakini sio sana kihivyo, inabidi apambane na pia aweze kuingia katika orodha kubwa kama hii. Una maoni gani kuhusiana na hiyo kauli ya Simba Diamond Platnumz? Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze eti Diamond Babala.
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Makienda babala, Wasafi chama lao, wenye makopo kopo, leo mnanitokesha popo, watasambazia moja baridi, mmechoka eti mnataka hela, tungi limezidi, tuzime muziki sambamba hapo vipi na bamba inogile inatamba basi chali kama samba utaweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Kigoma Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Mwakyembe babala, Wasafi chama lao. Ati Selema, ati Selema, Magema gema, ni Simba ametema. Wote ameposti vipi mseleleko, amebaki maseneneko. Cheza cheza kama Mondi, toki dangi dangi, tumewachapa akitoboki kimewanasa wanatapa tapa. Nane usipige Dangote babala, Simba babala, Kibirizi babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Majaliwa babala, Wasafi chama lao.
Tena vua. Zuka kipanda na ilisha tena vua. Jamani navua. Mama navua. Mwenzenu navua. Basi napiga yote. Wanapiga yote. Kigoma napiga yote. Wanapiga yote. Wanapiga yote. Wanapiga yote. Kigoma napiga yote. Simba napiga yote.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.